Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi chote ambacho Watanzania wamempa dhamana, jukumu lake kubwa ni kuwahudumia Watanzania. Na mimi nikiwa msaidizi wake wa karibu ambaye ameniteua kuweza kuhudumu katika ofisi yake, ndio maana naona muda wote ninafika kuangalia miradi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya wananchi wake waliompa dhamana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru sana na nishukuru hapa na Mtemi Mirambo upo hapa na timu yako, nimefarijika sana sana sana. Kikubwa zaidi, nimekuja ziara yangu kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Ndugu zangu wa Kaliua, naomba kwanza nipokee zile changamoto zote zilizosemwa hapa na mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa wabunge wote, kama tulivyokuwa tukiyafanyia kazi mambo mengine. Na hili Injinia Moga, hapa kuna salamu zilikuwa zinazungumzwa, ahadi ya Mheshimiwa Rais. Ukitoka hapa kesho, ajenda ya kwanza mwambie katibu mkuu, waziri ameelekeza Kaliua kuna maagizo ya Mheshimiwa Rais yaanze kufanyiwa kazi. Na maagizo hayo kwa kadri mtakavyoona inafaa yanagusa maeneo mawili, Kaliua mjini na Ulyankulu. Kwa hiyo fikisha salamu hizi kwa katibu mkuu ofisi ya Rais kesho kutwa Jumatatu, zifike ofisini kwake aweze akamsukania mipango kabla rais wangu hajakuja katika kampeni huku, kuna baadhi ya mambo nataka yawe yanaendelea. Kwa hiyo naomba niseme yale mengine yote tumeyasikia, tutaendelea kuyafanyia kazi. Katika ajenda ya serikali ya awamu ya tano, jukumu kubwa ni kwamba serikali hii ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ajenda yake kubwa ni kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake na maono yake na moyo wake. Maana kuwa na madaraka ni jambo moja na kuyatumikia yale madaraka lilivyo ni jambo lingine. Na hapa naomba nianze kuwashukuru sana watumishi wa umma. Ajenda yangu kubwa ni kwamba watumishi wanaofanya kazi katika mamlaka za serikali za mitaa waache kufanya kazi kwa mazoea, wabadilike, wafanye kazi kwa weledi na maarifa. Sisi ndo tunaenda kutafasiri vizuri ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Maana sisi ndo tunaoishi na watu huku chini. Kama tukiwakeresha watu watakuwa wametukasirika na sisi. Binafsi, mkuu wa mkoa wa Tabora, kwanza naomba kukupongeza sana ndugu yangu Aggrey Mwanri kwa kazi kubwa unayoifanya. Mwanri, wewe umekuwa mchocheaji mkubwa wa maendeleo. Na naomba nikwambie hawa watani zangu kukuelewa ni kazi kubwa kweli. Kwa hiyo mpaka wamekuelewa ile chikichi chikichi chikichi, unajua umefanya kazi kubwa. Nikiwapima sasa katika ukusanyaji wa mapato, Kaliua ndo mko vizuri, mnaongoza katika mkoa wa Tabora. Lakini pale kama kuna improvement lazima tu appreciate na improvement iliyofanyika. Katika mtu ambaye naweza nikamwambia, naomba niwaambie kwamba analala katika muda, analala na kupumzika muda mchache ni Rais Magufuli. Mimi ndo msaidizi wake wa karibu, nafahamu ni muda mchache sana analala na kupumzika. Usifikie rais anatanua sana, anakunywa sharubati yake kwa raha. Hakuna. Rais muda wote anahangaika katika ajenda ya maendeleo. Ukitaka mfano mzuri, angalia katika nchi yetu tulikotoka. Leo hii hata ukusanyaji wa mapato, nchi hii tulifika wakati hali ilikuwa mbaya. Waliopewa dhamana kukusanya mapato, kila mtu anachukua chake anaweka mfukoni. Correction yetu ya mapato ilikuwa wastani wa shilingi bilioni 800 tu kwa mwezi. Leo hii tulikuwa na average ya 1.3 trilioni toka serikali ya awamu ya tano inaingia. Na takriban hii miezi mitatu iliyopita hapa tumefika mpaka 1.7 mpaka 1.9 correction ya mapato.
Jeuri hiyo ndiyo maana imeweza kuisaidia Tanzania kutekeleza miradi yake kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Katika kupitia wakala wangu wa barabara TARURA, ndio maana na mwenyekiti wa bodi ya barabara TARURA, bodi ya wakurugenzi TARURA, tuliamua sasa, Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha nyingi kuelekeza miji, halmashauri za miji na majiji kubadilika katika nchi yetu. Zaidi ya shilingi trilioni 2.1 mpaka leo zimetumika. Jiji la Dar es Salaam peke yake zimeingizwa zaidi ya shilingi bilioni 660. Katika miji mingine minane zimeingizwa karibuni bilioni 840. Halmashauri za miji na manispaa zimeingiza takriban kati ya shilingi milioni 560 mpaka milioni 600, ambao ukikusanya pamoja zaidi ya shilingi bilioni 2.1. Ndio maana mpaka hata mkuu wa Tabora anasema ukifika Tabora kama uko Toronto, ni kazi kubwa inafanyika. Na naomba niwaambie, kazi ile haifanyiki Tabora peke yake. Imefanyika Mpanda, imefanyika Sumbawanga, imefanyika Kigoma Ujiji, imefanyika kule Musoma, inafanyika Geita, inafanyika Bukoba, inafanyika Lindi, inafanyika Songea, inafanyika kule Korogwe, inafanyika Moshi, inafanyika Iringa, inafanyika Kibaha, inafanyika kote kwenye halmashauri za miji na manispaa, kazi inafanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameleta nidhamu kubwa ya matumizi ya fedha za serikali. Jambo la kwanza, kukusanya fedha. Jambo la pili, kuzisimamia fedha zende kwa wananchi. Ya shilingi bilioni 89 tumeshazielekeza katika ukarabati wa shule kongwe, zimerudi katika ubora wake. Na mwaka huu tunaenda kumaliza shule zote kongwe, zinakuwa shule bora kuliko jambo lingine la kawaida. Ni mapenzi ndugu zangu la Mheshimiwa Rais. Acha kuwekeza miundombinu katika shule zingine hizi za kata, kuzi upgrade katika shule za msingi. Acha hapo hujazungumzia swala zima la elimu bila malipo, ambao mpaka leo zaidi ya shilingi trilioni 1.3 mpaka mwezi Februari zilishatumika kwa ajili ya programu ya elimu bila malipo. Hii ni kazi kubwa inayofanyika. Ukija sekta ya afya, na hapa tumesikia nchi yetu toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015 tuna halmashauri 185, lakini tulikuwa na hospitali za wilaya za serikali 77 peke yake. Manake hata nusu hatujafika. Ndio maana Mheshimiwa Rais alinielekeza kupitia ofisi yangu tuanze mchakato wa ujenzi wa hospitali za wilaya. Awamu ya kwanza Mheshimiwa Rais aliridhia kutoa shilingi bilioni 101.5 kwa ajili ya kuanza hospitali 67 mpya ndani ya Tanzania. Na ninyi hapa Tabora mlipata Uyui na mlipata Sikonge. Awamu ya pili tunakuja hospitali 27. Na 27 maana tukaiingiza na Kaliua, kwamba Kaliua na ujenzi wa hospitali unaanza. Na bajeti yake tulitenga shilingi milioni 500, ambayo nadhani mwezi uliopita ndio zimeingia milioni 500. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani ndani ya miaka miwili serikali ya awamu ya tano inajenga hospitali 98 mpya. Manake kuna zile 67, alafu kuna 27 tukaongeza na hospitali zingine. Hospitali ya Tunduma, tukaongeza na hospitali ya Katoro, hospitali ya Ubungo na hospitali ya Uhuru. Jumla hospitali 98 zinajengwa ndani ya miaka miwili. Ndio maana siku ya tarehe 1 nilitoa agizo kwamba nataka hospitali 67 zilizojengwa katika awamu ya kwanza zote ikifika tarehe 8 zote zianze kutoa huduma, angalau kuanza kutoa na ile huduma ya wagonjwa wa nje. Na mimi nimefurahi sana ninyi Kaliua mmejipambanua leo kuona sheria tuliyoipitisha bungeni, mikopo ya kina mama, vijana na walemavu asilimia 4 4 kwa 2, ninyi mnatekeleza kwa vitendo, na mimi ninashuhudia wanakaliua, ninatoa pikipiki na vifaa. Idadi ya vyumba vya madarasa nilivyovisikia hapa Kaliua, mna kila sababu ya kupigiwa mfano. Ninyi ni watu wa mfano. Watendaji wote tuliopewa dhamana, acheni kuinua mabega, acheni kuinua mabega, twendeni tukawahudumia wananchi. Wananchi wanataka huduma na sisi tumepewa dhamana. Naomba niwaambie tuna maswali magumu ya kujibu kwa Mwenyezi Mungu kwa dhamana tulizopewa.